Bwana, hii ajali pale, ajali ile ndo tukasukuma mtumbwi na kufika eneo tu kwenye tukio ndo nikaja nilivyofika pale nikakuta hawa wakawa wanaomba msaada, lakini hawatoi sauti kwa sababu pale ilikuwa yani ni tuseme ni ndani ya ndege, wanaonesha tu mikono. Kwa mimi nilichokifanya nikawa nimetumia ile kasia, fimbo niliyokuwa nayo ile kasia, nikabomoa ule mlango wa ndege, nikauvuta, nikafanikiwa kufungua na nikawa nimefanyeje, baadhi nikawa nimetoa msaada wa hivyo. Na mimi mpaka kufika hivi hapa, ajali leo nilikutana mimi mwenyewe kwenye mahangaiko yangu ya kuwafanya kutoa msaada, nilienda kumsaidia pilot kwenda kumvunjia kioo. Nilipofika pale kioo ikawa kimeshindikana, akawa amenielekeza niweze kumvunjia mlango wa emergency kwa sababu kule ndani yalikuwepo maji, asingeweza kufanyaje kufungua. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaenda nikafunga kamba sehemu ya mlango. Ile kamba ilikuwa ina uasili wa kuvutika, ilikuwa ina uasili wa kuvutika. Nilivyofunga nikafunga mlango, nikamaliza kufunga mlango, nikaenda nikafungashia kwenye mtumbu, ila anavuta kamba kule ikawa imefanyeje, imeachika, ndio ikaja ikanipiga uso, kupiga uso kadondoka ndani ya maji, na hivyo nikawa nimesaidiwa, ndo sijui hata hapa nimefikaje yani.
Pole sana.
Asante sana.
Wewe unajishughulisha na nini?
Mimi kazi nayojishughulisha nayo, mimi ni mfanyakazi wa Mwaloni pale Nyamkazi.
Kwa maana wewe ni mvuvi.
Yani mimi nafanya kazi za dagaa, mimi naanika dagaa na mwanikaji wa dagaa, mjasiriamali.
Una uzoefu wa kuendesha mtumbwi?
Lakini hizi za kasia.
Sio wa mashine. Kwa kumbukumbu ulionayo unahisi ni watu wangapi ambao wewe umewaokoa kwa nguvu zako?
23.
Watu 23 wote wamepitia kwenye mkono wako.
Yeah.
Tunakushukuru sana na pole, Mungu ataendelea kukubariki.
Asante sana.
Na mtazamaji, huyu ni